Before nianze, vile yule kiongozi alikuwa amekuja hapa akasema before aanze, amekuja akaambia watu hapa ati serikali ya Kenya imepoteza 1.1 trillion. Nimeshangaa kwa sababu kama serikali ya Kenya inalipa 1.5 trillion kama deni, inalipa wafanyikazi wa Kenya 1.1 trillion, hii 1.1 trillion ingetoka wapi ya kupotea? And 1.1 trillion ndio what we call the current expenditure ya serikali. Vile unaona Kenya imetulia hivi, hii ni pesa. Fikiria Kenya imetulia bure. Hakuna nchi inatulianga kama hamna pesa. Ukiona magari ya serikali ikitembea hapa police station, magari za serikali zikitembea, hiyo ni pesa. That's what we call the current expense ya serikali. Sasa hii 1.1 yenye imepotea ni wapi? Kama budget, the expected budget ya this year it is 4.8 trillion. Tuna expect serikali ya Kenya iokote 2.9 trillion, tupate 48 billion kama grants, tupate deficit ya 937 billion. Sasa huyu kiongozi ametoa hii yenye imepotea ya 1.1 trillion wapi? Ndio nakwambia hao watu ya United Opposition anaenda kwa TikTok anasoma vitu anakuja kusema hapa bila kujua hata budget ya Kenya ni pesa ngapi. Tafadhali. Budget ya Kenya saa hii it is expected to be 4.8 trillion. Kenya ikipoteza 4 1.1 trillion, sisi wote tutaenda nyumbani, kwa sababu hakutakuwa na nchi, hatutalipa deni. So Mr. Speaker, sijui hiyo maneno ametoa wapi, lakini najua amesikiza Inooro ama kwa TikTok. Tukianza mambo ya mafuta, Mr. Speaker, mambo ya mafuta it is a global crisis.
Macho.
Kenya is not exceptional.
Alikula, kuna kitu alikula.
Si ati Kenya tunafaa tuombe sana ndio mafuta iteremke, Mr.
Ni reaction. Ni reaction. Ulikula nini?
Speaker. If it was not the intervention of the government, diseli leo ingekuwa 277.
Hii ni allergy. Allergy. Haitaki.
Nelson ingekuwa 274.
Haya na nyama ya kuna nyama
Hii ingine ya 232 ingekuwa petroli.
haina itapona.
Kama sio serikali imefanya kitu tunaita intervention.
Hata mgomo vile iliisha.
Juzi last week tukiwa hapa mlikuwa mnatuambia Tanzania, Uganda, Ethiopia mafuta inauzwa pesa rahisi.
Nakata kitunguu hivi nawekelea
Leo Google uniambie kama Ethiopia wako na mafuta.
itapona.
Fadhali hapa uko nayo. Ethiopia sahii hawana mafuta because they are not able to import hiyo mafuta, hawana mahali ya kutoa.
Ingine madam, tutatangaza ama watu wakishajaa tumpepee shida ya
Ongoja next month Uganda ifanye review, mniambie kama mafuta ya Uganda itafika 300.
leo wachange, kesho wachange, yenye itatosha tumpee.
And expect worse. As much as vita ya Irani, like, is it Iran and Israel and ski what inaendelea, mafuta ya Kenya itafika 300 na hakuna kitu mtafanya, mtakuwa tu hapo, itafika 300 kwa sababu Kenya hatuna mahali tuna drill mafuta, hatuna mafuta.
Hajaenda, si wanakuja Wednesday, aliniambia anakuja Wednesday. Sasa inafaa tumchangie leo na kesho, yenye atapata mwenyewe ajipange na hii hizi vitu ni bora.
Vipi ndio wenye mafuta wamekuwa wakiuza mafuta shilingi 2, leo vile tunaongea ni shilingi 3.
Kwani umetoka?
Hiyo mafuta imeongeza at what percentage?
Alikuwa anaenda
So mambo ya mafuta it is a world crisis yenye huwezi define ati ni mambo ya Ruto. Tukiwa hapa mzee Kibaki, watu walitembea miezi 3. Nyinyi mlikuwa hapa ama mlikuwa mmezaliwa hapa? Mmekumbuka time ya Kibaki watu wametembea miezi 3, hii hata hii ya miezi 2, miezi 3 bila magari hii Nairobi, 3 months. Time ya Uhuru madaktari wamegoma 91 days tukiwa hapa, hawa hawajai goma. So Mr. Speaker, kuna mtu amesema hapa rais aliita some representatives wenye maybe wana rai na kabila yake, na mimi najua wale watu waliitwa Mombasa, na nyinyi watu wa opposition ndio mlikuwa mnauliza rais, rais ameenda wapi instead ya kukubaliana na mambo ya crisis ya mafuta. Amekaa chini na watu wa magari, amewaongelesha na wakaelewana, kwa sababu hata watu wa magari lazima waonyeshe serikali mahali itatoa hiyo pesa yenye hawataki sahii waokote, kwa sababu leo wakikosa kuokota hiyo tax na wafunge mashule, mtakubali? Ama wafunge hospitali? Dakika moja kiongozi. So lazima kukuwe na counterbalance. Kama serikali itaokota ushuru, hiyo ushuru yenye itakosa itatoka wapi? Kwa sababu ushuru lazima itoke kwa wananchi. So mambo ya mafuta hiyo sio mambo ya William, kwa sababu kwa miaka 3 William amekuwa, hakuna mtu hapa amewahi kuja hapa complain mambo ya mafuta. Why complaining now when there is a crisis? Mbona mko mnaona G2G It was not a good deal from 2022, 2023, 2024, 2025 and 2026 Januari ndio unakuja kwa TV kutuongeleza Kiingereza mingi, unatuambia G2G is not working. Na hii time yote we have been using the same deal, the same arrangement. Hakuna Mkenya ambaye complain, hata Gachagua mwenyewe. And for
Information, Gachagua ndiye alikuwa
Mkenya wa kwanza kwenda kupata the first consignment ya mafuta ya G2G hapa. Leo ndiye anaenda UK kutuambia vile G2G is not working only because
not in government.
So mambo ya mafuta sio ya William. Mambo ya mafuta, sisi hatuna mafuta. Expect worse. Sasa serikali ya Kenya imetumia around 28 billion kupatia Wakenya what we call a, is it a subsidy ama inasema aje? Yes. Ingetoa hiyo mafuta sasa hivi ungenunua 280. Ungenunua wapi? So
Kama watu wengine hapa walikuwa wanangoja mambo ya
ati mgomo isemwe waende kuandamana ndio wa motivate watu wa magari ati msikubali, msiende wapi. Hiyo ni siasa. Mambo ya mafuta haina siasa. Huyo Kasongo,
hata ukimwita Kasongo
so huwezi muita Kasongo kwa sababu ya mafuta ya Iran na yeye hana mafuta. Kuna mafuta sokoni ama kuna mafuta pipeline? So anybody
mwenye anapinga mambo ya mafuta aende Iran.
atuambie huko. Thank you, Mr. Speaker.